Mteja baada ya kumpeleka kule chumbani, nikaona bwana ananishika makalio sasa, na naongea haya, hata wewe pia utacheka, hata mimi pia anacheka, ila no out.
Ukafanyaje?
Mimi hapa nikashtuka. Nilivyoshtuka yule naye akajifanya kana kwamba yani hakuna, yani ni bahati mbaya, ni kama tu hakudhamiria.
Ni bahati mbaya, hakudhamiria. Mm.
Lakini mimi kama mimi nilijifanya ni kama vile tu kushtuka, ila tu kimoyomoyoni nilifurahi kwa sababu ndo nilisema yani siku tu nikija tu kuingia huku, yani huku wenda huku.
Mm. Uliwahi kujaribu lakini?
Hapana, sijawahi kujaribu, ila tu ndo yalikuwa ni matamanio yangu baada ya kuzini na wanyama na watu, nikaona hamna utofauti wowote ule duniani.
Mm. Mm.
Mimi leo hii naruka kwa nguvu, leo hii sina tezi dume tena, leo hii sizini na bata tena, sizini na kuku tena, si yani lile wazo la ushoga halipo tena. Mimi nasema kumbe
Ila kuzini na vibinti unaendelea.
yani kwanza licha tu ya kuzini na vibinti, yani nina zaidi ya miaka 4 sina kademu kokote hapa nilipo. Wakati videmu huko zamani vilikuwa vinanilia hela tu, na kipindi hicho nilikuwa nina 1000 2000 nyingi sana.
Vipi, huna kademu? Hujaoa? Umeoa?
Hapa nilipo sijaoa, sija.
Kwa nini hujaoa? Mbarikiwa tu anawakataza kuoa.
Hapana, hakatazi kuoa.
Mm.
Mimi kama mimi nilichokuwa nakitafuta ni hivi, kwa nini watu wanakimbilia sana kuvifanya kuwa malaya hivi huku kuna nini? Sasa mimi hapa nikaanza kuzini na vibinti vya makanisani, nikaona mbona sio sana, nikaanza kuzini na wanyama, kuzini na kuku na mbwa, bata, ng'ombe, mbuzi, nikaona mbona kwa hamna utofauti. Sasa nikawa nimewaza siku moja nitakuja kuwa shoga. Sasa nikaanza sio sana, yani hamna utofauti, hamna utofauti wa aina yoyote ile.
Yaani uliona kuzini na wanyama na kuzini na wanawake hamna utofauti? Mhm.
Sasa nikawa nimewaza siku moja nitakuja kuwa shoga. Nikaanza kufanya majaribio ya kuwa shoga, nikaanza kujiweka yani ile kinyanyanyanya, yani wanasema ni yani kitepetepe. Kitepetepe. Sasa kweli yani mpaka nikaanza kulemaa, kwa sababu nayaongea haya wana kikosi kazi wananifahamu, wananifahamu.
Na tunafahamu ulivyokuja ulikuwa ni kama mwanamke.
Yani nilikuwa ni kama vile yani kwa kipindi hicho kumbuka, nilikuwa nafanya hayo, nilikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kule Dar es Salaam, na nyimbo zangu zilikuwa zinapigwa redioni, na nilikuwa nasali kanisa la huko mlima umeungua moto. Sasa ukiangalia pamoja na namna hizo nyingi, na nilikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikawa nimeanza siku moja nije kuwa shoga. Nikawa nafanya mazoezi ya kuwa shoga, nikawa najiweka mikono yangu ni kama vile mwanamke, yani sura yangu ni kama vile mwanamke, nikawa nasuka nywele kama vile mwanamke. Mimi dada yangu alikuwa ananisuka nywele kabisa na zilikuwa ndefu. Yani zile nywele nilikuwa nina uwezo wa kubana kabisa na kibania, yani nazifanya hivi kabisa, nazibana kabisa hapa katikati kama vile mwanamke. Dadangu alikuwa ananisuka usiku, asubuhi nafumua naenda kazini. Basi nilikuwa ndo majaribio yangu ndo yalikuwa hivyo, kwa siku moja ili nikija kuanza kuwa shoga basi yani iwe tu ndo moja kwa moja, kwa sababu ndo nilikuwa sema kwani huku nataka nionje hivi huku kuna nini huku.
Mm.
Na mpaka nakumbuka siku moja hivi yani kana kwamba vile unavyojiweka na ndivyo hata watu watakavyoanza kukuona vile vile, hata kama haujaanza kukifanya kile unachokitarajia kukifanya, ila vile tu unavyojiweka watu wataanza kugundua kwa huyu kuna namna fulani hivi anaitarajia kuiendea au kuifanya.
Yeah. Biashara, matangazo. Mm. Mm. Yeah. Mm. Kwa sababu unajua hata mavazi tu yanakutambulisha wewe ni nani.
Ndiyo sasa
Kwa hiyo hata muonekano pia unaweza kukutambulisha wewe ni nani.
ni nani?
Naam.
Ndio sasa mimi kwa namna nilivyokuwa nimejiweka kuwa hapa natamani kuwa siku moja nije kuwa shoga. Nakumbuka siku moja, kwa sababu mimi hapa nilikuwa nafanya kazi hotelini, kuna mteja alikuja, nikampeleka chumbani kule. Naongea haya si kana kwamba hata mimi pia yananifurahisha, hapana, ila tu ukishaona mtu alianza hana akili alafu na anaanza kuwa na akili, msimamo wake ni ule ule, basi huyo mtu kwa namna moja au nyingine anastahili pongezi, kwa sababu hivi nilivyo sikufaa kuwa hivi nilivyo, ila tu naongea kwa sababu nimesaidika, nimeacha. Sasa nakumbuka kuna siku moja hivi ni mteja nimempeleka chumbani. Sasa nimempeleka kule chumbani, nakumbuka kulingana na namna zangu na nilitarajia kuja kwa shoga na namna zangu nilivyokuwa najiweka kitepetepe, pamoja na kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini nilikuwa najiweka tepetepe.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa yule nikasema basi huenda huku kwenye ushoga, kwa sababu nilikuwa nasikiaga, kwa sababu pale hotelini kuna wanaume mashoga walikuwa wanakuja. Sasa kuna baadhi ya story Walikuwa wakizipiga na mimi hapa nilikuwa nikizisikia kwa yani kwenye ushoga huko asii nimejenga nyumba. Yani sasa hivi kigogo fulani yule fulani yule fulani, na wanavyosema hivyo ni watu tuko ambao huku mabarabarani huku tunaambiwa kaa pembeni, kwa sisi hapa ni nyani, wao wanapita, wao ndo watu.
Waheshimiwa.
Mimi yule mtu fulani amenipa hela kiasi fulani, yuko hivi ndinga hivi. Sasa mimi na mimi hapa nikasema kumbe huku kuna lipa huku. Ngoja ipo siku moja nitakuja kuwa shoga. Lakini
Mbarikiwa alihusikaje na kuondoa wazo hilo kwenye kichwa chako?
baada ya kuwa na namna nyingi hizo mbaya, ninachomshukuru Mungu sana kupitia Mbarikiwa Mwakipesile ambaye leo hii yupo huku jela, na nikijiangalia hivi nilivyo, nimetengenezwa na injili yake. Hapa nilipo kwa injili yake, kama ilivyo ada katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 kuwa injili ni uwezo. Yaani uwezo, yani ni uwezo, ni uwezo ulio juu ya matatizo yote ambayo yanayoleta maumivu kwa mtu yoyote, hata kama yawe hayo matatizo yaliyoshindikana kwa wanadamu wote. Kama mimi.
Alitumia njia gani kukusaidia na wewe kutoka hapo?
Aha. Injili ya Mbarikiwa imenifanya kuwa hivi nilivyo. Yaani yale maneno ya Mbarikiwa yamenifanya, japo sikumbuki kuwa ni siku gani lile wazo lilivyotoka, ila tu katika
Au siku uliyoponywa unaikumbuka?
hapana, mimi siku niliyoponywa sikumbuki wazo la ushoga lile lilivyo, jinsi lilivyotoka, sikumbuki ilikuwa lini, ila tu nilikuja kukumbuka baadaye sana kuwa hey, hivi ni mimi kweli nilikuwa nina wazo la siku moja kuja kuwa shoga. Hey, kumbe ni mimi nilikuwa naumwa tezi dume, leo hii siumwi tena. Mimi leo hii nakunywa vinywaji vya baridi. Sasa nikiangalia huu wema ambao Mbarikiwa alionitendea na Mungu wake.
Mbarikiwa amefungwa, yupo jela, kanisa limefungwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi, una wazo tena la kurudi kwenye ushoga?
Hapana, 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 hapana. Ni kweli Mbarikiwa amefungwa na kanisa la Kikosi Kazi limefungwa, lakini wema niliopata kupitia kanisa la Kikosi Kazi na Mbarikiwa wao wenyewe haujafungwa.
Au mafundisho?
Yale mafundisho, sababu nikisema wema ujue ni mafundisho, ni maneno ya Mbarikiwa Mwakipesile, mafundisho yake alipokuwa akifundisha kuwa Mungu alitamani mwanadamu aweje. Sasa kulingana mimi leo hii hivi nilivyo.
Kwa pamoja na kwamba amefungwa, lakini kakuonyesha mwanga wa maisha na namna ya wewe kuishi kwa kujifurahia bila shaka.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, sana sana sana. Ni kweli baba yangu amefungwa Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili limefungwa, lakini wema niliopata kabla kanisa lijafungwa au Mbarikiwa hajafungwa haujafungwa maishani mwangu. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kupitia kanisa lililokuwa linaitwa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kabla halijafungwa, pamoja na Mbarikiwa Mwakipesile kabla hajafungwa, pamoja na kanisa lake ambalo ndio lilikuwa la Kikosi Kazi ambalo kwa sasa limefungwa. Mimi nilikuja hapa nikiwa nina matatizo mengi sana. Nilikuwa naumwa busha au tezi dume, kwani ilinipelekea nikawa nashindwa kuruka kwa nguvu, nikawa nashindwa kunywa maji ya baridi, soda za baridi na kufanya vitu vingi kwa nguvu kulingana.
Ni tatizo linalotokana na nini hiyo tezi dume?
Tezi dume kwa wataalamu wanasema kuwa tezi dume kila mtu anayo, ila tu inategemeana ni siku gani itainuka.
Okay.
Lakini kulingana na ibada hizi tulizojifunza ni kana kwamba ugonjwa wowote ule ni namna zako mbaya unazoziishi.
Okay.
Kwa sababu mimi hapa nilikuwa ni malaya sana Concord. Nilikuwa nazini sana na vibinti vya makanisani. Yaani hapo ndo nasema kuwa tamaa pumbavu, tamaa sikuweza kuishinda peke yangu. Kwa sababu pamoja na kuwa na busha, lakini nilikuwa nazini na vibinti vya makanisani. Huku nina busha hivyo hivyo. Pamoja na kuwa na busha, nilikuwa nanunua makahaba huku na kule, nilikuwa najichua huku naumwa busha. Pamoja kuwa na busha, nikaa nazini na wanyama, nikaa nazini na mbuzi, nazini na kuku, nazini na bata. Busha ninalo.
Yaani ulikuwa unabaka kuku, unabaka.
Yaani unajua kuna vitu vingine mtu naweza nikaeleza ni kama vile sina star ya maneno, lakini ndio njia nilizokuwa nazitumia mpaka kwa labda kakangu mimi alikuwa anafuga kuku na bata bandani wengi zaidi ya 20 30. Yeye kila siku alikuwa anafanya kazi maeneo huko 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 Dar es Salaam, na alikuwa akiondoka usiku, basi mimi naingia bandani, nipo nategea labda bata au kuku aliyeatamia, huyo ndo rahisi sana kumkamata. Naongea haya si kana kwamba yanafurahisha hivi ninavyocheka.
Kwa akili yangu inagoma, lakini imenipasa mimi kujishusha ili tu wema wa Mungu pamoja na mtu wake uwe dhahiri sana maishani mwangu. Na pia natamani na mtu mwingine pia huenda ana matatizo kama haya na atashinda kama mimi nilivyoshinda. Sasa kulingana na maisha nilikuwa nikiishi huko, kukamata kuku, kuzini na kuku, na mtegea yule kuku au bata aliyeatamia ili tu iwe tu urahisi, kwa sababu ni usiku na majirani, niweze tena kufukuzana na kuku bandani, wasije wakashtuka. Kwa hiyo nilikuwa nategea.
Alikuwa hafi huyo kuku?
Ndo nakoelekea huko sasa. Ndo nakoelekea huko sasa. Sasa kulingana na namna nyingi zile pamoja na kukamata kuku walioatamia au bata aliyeatamia ili tu kuondokana na usumbufu, basi nilijikuta kila huyo kuku nikimkamata nikizini naye. Sasa hapo ndio sijajua kama kuku nazini naye ndo lugha itakayoeleweka, lakini Nilikuwa na baka.
Ulikuwa na baka.
Nilikuwa nambaka kuku, basi najikuta kuku mpaka anakufa. Sasa akishakufa na naenda kumtupa huko mapolini, kwa sababu pale tulipokuwa tunakaa pale tulipokuwa tunakaa, na mimi hapa nilikuwa naishi na kaka kidogo, ile nyumba ilikuwa karibia sana na mto Msimbazi. Sasa nilikuwa nikimbaka kuku anakufa, na akishakufa mimi naenda natupa tu huko mahali, namkamata mwingine. Yani hiyo ni siku moja, namkamata kuku mwingine na baka anakufa, naenda kutupa.
Kaka akirudi,
kaka akirudi alikuwa anashangaa, mbona kuku wanapungua? Ananiuliza, anamuuliza mke wake, anamkaripia mke wake maskini, anamkaripia, wewe ndio uko makini. Ni mimi hapa nilikuwa najua kuwa kuku zimepotea, si kana kwamba shemeji ni mzembe, na nilikuwa siongei, kuku wamepotea kulingana na mimi hapa nilikuwa nawakamata na wabaka wanakufa. Busha bado lilikuwa tu limevimba, lakini pamoja na hayo nilikuwa nashindwa kujizuia tamaa namna ilikuwa imenikalia, kwa sababu hapa nilipo naruka kwa nguvu, naruka kwa nguvu, najifurahia sana. Kwani wachungaji walitusomeaga tu maandiko kuwa mtarukaruka kama ndama. Kitabu gani kile?
Tukifika mbinguni.
Tukifika kule mbinguni tutarukaruka kama ndama mwe. Kumbe mbinguni kuna ziaba.
Nasikia kuitwa na sauti yako, na damu yako ya thamani nisafishe. Haleluya!
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu